Barabara kabisa, ni siku ya 14 tangia tuingie mwaka 2026 na imesalia tu siku ya leo hiyo kesho taifa la Uganda watakuwa wakipiga kura uchaguzi, na nchi hiyo wameweza kuzima mtandao pamoja na intaneti. Na tukiweka pembeni, na sasa tuingilie masuala ya kabumbu, na ni kwamba tutaanzia na michuano ya kutafuta bingwa Afrika, na ni kwamba leo hatua ya nusu fainali itapigwa ambapo mabingwa mara saba hawa ni Misri watavalishana njuga dhidi ya Masimba wa Teranga Senegal majira ya saa 2 ugani Grand Stade de Tangier iliyoko mjini Tangier kule nchini Morocco. Na majira ya saa 5 mbivu na mbichi itabainika. Masimba wa milima ya Atlasi hawa ni Morocco watapigana dhidi ya Super Eagles ya Nigeria, mechi ambayo inatarajiwa ya kusisimua na mechi ya kuvutia. Mechi itapigwa majira ya saa 5 usiku ndani ya uga wa Prince Moulay Abdellah, uga ambao unaweza kuhifadhi takriban mashabiki 68,000. Na tukiweka pembeni katika ligi hapa nyumbani FKF SportPesa League, mabingwa mara 21 Kogalo Gor Mahia leo watavana na Murang'a Seal ugani, utaniwa radhi hapo kwa ugani. Na tukiweka pembeni, tuachane na hayo. Mkufunzi wa FC Leopards ni Fred Ambani ameweza kutuzwa na chama cha wanahabari hapa nchini Kenya SJAK kama mkufunzi bora wa ligi ya FKF SportPesa League, na inafuatia matokeo mazuri ambayo ameweza kuiletea klabu hii ya FC Leopards. Kwa sasa wapo katika kileleni mwa jedwali na alama 30. Hii inajiri baada ya kumtandika na kumkwangura wanamvinyo Tusker magoli 4-0, mchezaji Samuel Senyonjo akifunga mkongoto wa magoli matatu pamoja na Ronald Bebeto Sichenje. Na katika himaya ya kimataifa ni kwamba hiyo jana Manchester City walihitaji ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Newcastle, huku mchezaji Antoine Semenyo akifunga goli lake la pili tangia sajiliwe na Manchester City. Mchezaji mwingine Rayan Cherki alifunga goli la pili na kuisaidia vijana wake Pep Guardiola kusajili ushindi muhimu mechi ya Carabao. Hii leo kutapigwa mechi muhimu ya Carabao ya nusu fainali. Chelsea watamenyana na mahasimu wao wa London Arsenal katika mechi muhimu ya nusu fainali ya Carabao. Na tukiweka pembeni na sasa katika mechi ya kufuzu, mechi ya klabu ya mechi ya ebu weka pause, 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 pause. Mechi ya kusaka bingwa Afrika hii leo imejitosa kimasomaso ndani ya hatua ya nusu fainali ambapo Misri, Egypt watavana na Senegal. Na mara ya mwisho wawili kupatana ilikuwa ni mwaka 2021 ambapo Mohamed Salah dhidi ya Sadio Mane, wote hawa walikuwa wakihudumia klabu ya Liverpool iliyoko nchini Uingereza, na kwa bahati nzuri Senegal waliibuka mabingwa wakati huo kupitia mikojo ya penalti 4-2. Mechi ilitamatika 0-0 dakika za kawaida. Hii leo je, huenda Senegal wakakitonesha kidonda hichi ama Misri wakalipisha kisanzu? Majira ya saa 2 usiku masaa za Afrika Mashariki, mechi hii itapigwa ugani Grand Stade de Tangier. Kwingineko ni kwamba baada ya hii wenyeji Morocco watakipiga watagaragazana ugani Prince Moulay Abdellah dhidi ya Super Eagles ya Nigeria katika mechi ya kufuzu hatua ya nusu fainali, mechi ya kusaka tiketi ya fainali ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2025. Kufikia hapo sina budi ila natamatisha. Mie ni mwanamichezo Davidowskyh, nimeshagonga gonga gogo. Natumai umetegea sikio ndi ukasikiliza mlio wake kutoka hapa mji mkuu wa nchi ya taifa la Kenya. Sina budi ila